Sasa shida imekuwa ni too much juu tumefanya kazi kwa miezi 3 na hatujalipwa. Kuuliza pesa tunaambiwa ngojea. Tumengojea hivi, wengi wetu wako hapa ni wazazi na tuko na watoto shule wanasoma na kukula, tunategemea kazi. Lakini sasa mahali imefika, tumepata hakuna mshahara tunalipwa, mwenye tunauliza hatumuoni. Na safety gears wa asiko kwa kampuni. Tunafanya kazi na mikono yetu. Kwa mara nyingi mnajua kazi ya hospitali iko na uchafu mingi, sewage zinaangaliwa, choo tunasafisha na pampers zile watu wanatumia pampers. Imagine unapewa pamba, unaambiwa unaokota pampers na mikono, ndiposa unazibeba kama 100, more than 100 meters kuzipeleka mahali zinatakikana. Kazi ya uchafu ndio imekuwa mingi na ndio inafanya watu wetu wengi wanagonjeka. Ile muda tumefanya kazi ni mwezi wa tano, mwezi wa sita na hii ni mwezi wa saba, imeelekea ni miezi 3 sasa inaisha, hatujalipwa. Na tumeamua ni kukaa mpaka tulipwe pesa yetu ndiposa tuingie kazi. Kama hakuna pesa hatutaendelea na kazi.
Hatuna pesa. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi, tunajituma kila siku kutoka nyumbani kwetu, some kutoka mbali na wengine kutoka karibu. Watu wamekomboa manyumba, wanafaa kulipa, ambapo huwezi niambia utanipa barua ya kusema kwamba ati chukua mtoto shule, pesa imechelewa. Saa 12:30 tunafaa kuwa hapa na saa 11 ndio wakati tunatoka. Watu usiku pia wanaingia saa 11:30, wanatoka saa 12:30 asubuhi. For all these hours ambayo tunafanya, you can make it roughly you're working for 210 shillings a day. So you can imagine how painful it is.
Hali ya maisha imekuwa ngumu kwa nyumbani, hata watoto tumeshindwa wanakula nini. Sababu naamka asubuhi, mtoto anakuuliza chai na hiyo chai haiko. Unashindwa cha kumueleza. Na ukienda jioni, mtoto anakuomba mkate. Unashindwa ni nini unampea na sababu hauna huo mkate. Sasa kitu tumekuja hapa kukusanyika ni kuuliza tunakaa aje? Watoto wakae nyumbani, sisi tuko kazi. Hata nyumba zenyewe wenye wamekodi nyumba wamefungiwa nyumba. Hata wengine ukienda jioni, unaenda jioni kabisa ili mwenye nyumba asikuone sababu hauna pesa ya kumlipa.
Kama saa hii tunahitaji mshahara ya miezi 3, lakini tukienda kuwekewa mshahara unapewa ya mwezi moja. Ukilipa rent, mwenye nyumba haezi jua kama umepewa mshahara ya mwezi moja. Sasa inabidi unamlipa hiyo miezi 3, so unabaki bila pesa. Sasa tungependa kuambia management ya hospitali wapatie kampuni pesa, ndio kampuni itulipe pesa wao.
Yes, hatujawalipa kwa hiyo miezi 3 kwa sababu ya zile shughuli za kupata hela za kuweza kuwalipa, na kwa saa hizi tumefanya hizo shughuli zote, tumefanya hiyo mpango yote, tuko na approvals zote za kuwalipa, na natarajia before the end of this week tutakuwa tumelipa hawa wafanyikazi.